Alikuwa ni Morrison ambaye ni hatari sana, kwa sababu ukiangalia wide una Morrison, wide una Miquissone na wote wanakuofa kitu ambacho kiko sawa. Katika takwimu zangu Morrison jana alipiga cross sawa, cross nne ambazo ni kama unaona ile ya kwanza ya diagonal pass ambayo imetoka kwa Lwangwa inakuja na kwa ndani, anaipiga one touch nani anawiba ule mpira, Chama anasababisha goli. Sawa, kwa hiyo ni key pass ya nani?
Ya Morrison.
Ya Morrison.
Ya Morrison.
Angalia ingine, anamwekea pasi tamu sana ile pasi ya hatari anamwekea Zimbwe. Zimbwe anafanya first touch nzuri, anaweka katika far post, inakuwa goli la pili. Kwa hiyo unaweza kuona Morrison jana alikuwa anaungana katika matukio muhimu na alikuwa anafanya vitu muhimu na hata kwenye kusaidia kurudi, maana Morrison naye ana tabia moja ya upande anaocheza, basi fullback wake huwa anakuwa anapata tabu sana, lakini jana unamuona ana drop mpaka chini, anakuja anakaba na anaiba mipira.
Anasaidia.
Yeah. Kwa hiyo kwa tukiendelea na takwimu sasa, shot on target Simba walipata shot on target tatu tu na Al Merreikh walipata shot on target tatu, lakini accuracy ya wachezaji wa Simba katika mashuti matatu ambayo yalilenga lango ni walipata magoli matatu. Kwa hiyo unaweza ukaona walikuwa na accuracy ya 100% katika mchezo wa jana kwamba okay, nalenga goli ni goli. Hakuna ile kipa amesave husu nini. Na Mugalu alifunga goli jana. Lakini ukiangalia mechi mbili tatu za nyuma alikuwa anapata nafasi nyingi sana, lakini bado nafasi zile alikuwa hazitumii vizuri. Na hadi kama unakumbuka nafasi ya penalty dhidi ya Prison na nafasi nyingine mbili dhidi ya Prison alipata. Nafasi tatu dhidi ya Prison alikosa. Jana pia nafasi mbili alipata za wazi ambazo angeweza kufunga magoli rahisi alikosa.
Kwa Mugalu jana amefunga baada ya kufunga mechi ya mwisho kufunga ilikuwa ni kule Kongo, eh?
Alifunga Kongo penalty.
Alifunga Kongo.
Ile penalty.
Lakini lile goli ambalo Mugalu amefunga ukimwangalia linamdefine jinsi gani striker anatakiwa kuwa. Angalia ile first touch, kwa sababu ile cross ya Miquissone imepigwa ni kama alikuwa analikimbia goli na rudi nyuma, lakini angalia first touch, amekuja ku receive kwenye kifua kageukia mbele. Mtu mwingine pale angeweza ku receive amegeukia kule kule alikotoka au mpira ulikotoka au kaliziba goli, lakini yeye amegeukia, yani first touch tap, kaondosha mpira hapa kapiga kambani.
Kambani.
Ile ndo aina quality ya mastriker ambayo inakudefine wewe ni striker wa jinsi gani.
Sasa tunao mashabiki pia wa Simba.
Yeah. Mashabiki wa Simba naam. Yeah, tuwasikilize baada ya mechi.
Tuwasikilize ndio.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi tuliopata, na kwa kweli wameongea wakasema kwamba Simba bila mashabiki hatuwezi tukapata ushindi, lakini kama unavyoona leo bila mashabiki tumepata ushatu bila. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunamshukuru Mungu, na kama unavyojua tunaendelea kuongoza kwenye kundi letu, bado tuko pale juu, bado tunafanya vizuri, na kama unavyojua kwamba Simba ni bora sasa hivi kwa sababu amekuja Ahly tumemfunga na tunaendelea kufanya vizuri, tumekaa juu.
Da.
Shabiki wa mwanamama wa Simba,
Mashabiki ya mwanamama huyo Simba. Unasikia mashabiki Anwar Binde.
Yeah.
Bado ukiendelea kwenye takwimu zako hapo. Hebu wape raha mashabiki.
Tuje kwa upande wa defense, lazima defense ya Simba tuipongeze mpaka sasa. Kuwa katika michuano mikubwa kama hii ya Afrika ambayo miaka miwili iliyopita unaruhusu goli 5 karibia kila mchezo, na sasa hivi michezo yote away and home haujaruhusu goli lolote, ni lazima tuwapongeze kwa sababu ukiangalia ongezeko la Onyango limeongeza kitu kikubwa sana. Jana Onyango amecheza dakika 44 tu. Lakini angalia Onyango katika dakika 44 ameiba, amefanya clearance mipira mitatu ya katika lango lake, amefanya interception ya mipira miwili, amefanya blocks mipira miwili na tackling mbili. Na ukiangalia kama ile block ya jamaa ameshamchukua, nataka kwenda kumuona Manula, kamwekea tu nani hapa, kagadi mpira vizuri. Kwa hiyo ana utulivu na ule utulivu ule unazidi kuongeza utulivu kwa wachezaji wengine. Ukiangalia kama Kennedy alianza down kidogo, mipira sometimes inamgonga, alikuwa hana confidence, lakini baadaye akaja ku pick up na akaja kuwa hatari. Kwa hiyo kwa defense hii ambayo ukiangalia Kapombe ana overlap, anasaidia kwenye mashambulizi, anafanya majukumu yake mama ya ulinzi vizuri, imeifanya Simba hiyo comfortable sana nyuma. Uwepo wa Onyango, kila mtu anakuwa na confidence kwamba hata nikikosea kuna mzee hapa anakuja ku correct mistakes zangu zote. Lakini pia hatuwezi kuacha kumpongeza Manula. Tokea amekuja huko kocha mpya wa makipa pale Simba, naona Manula ameimprove sana sana sana. Amekuwa anafanya saves za hatari ambazo nyakati zile tulikuwa tunashuhudia mengine tunahesabu.
tunahesabu ni goli.
Ukiangalia save ile dhidi ya Al Ahly ni save ya hatari. Ukiangalia jana save ya mwishoni ile, jamaa alipata free header, Manula alikuwa ameenda step moja mbele. Lakini angalia flexibility alikuwa nayo, amerudi reflex ile, ameucheza ule mpira. Kwa hiyo Unaweza kuona hapigiwi, hapati hatari nyingi, lakini hatari anazopata naye anafanya kazi yake. Kwa sababu jana alifanya saves mbili, alicheza cross mbili na alidaka mipira mitatu tu dakika 90. Lakini hizo saves mbili ni saves za hatari. Kwa hiyo Manula amekuwa na kiwango kizuri na hata footwork yake ime improve, anaweza kuchezesha timu. Sasa hivi yuko comfortable sana golini, anaongea, anapanga safu yake ya ulinzi na yuko na watu wazoefu. Kwa hiyo hicho kinazidi kumfanya Manula ana improve na amekuwa msaada mkubwa sana kwenye timu ya taifa sasa Manula. Kwa hiyo kuwa Tanzania wani kwa sasa mimi sina shaka naye Manula.
Kwa hiyo Manula tukubaliane kwamba Tanzania wao.
Yeah.
Bila kupepesa maneno.
Hakuna cha kupepesa kwa sasa.
Bila kung'ata maneno.
Manula yuko vizuri.
Ya, unajua Maulidi, kwenye eneo la kiushindani kama la ligi ya mabingwa barani Afrika ni kipimo tosha, na kile ambacho anachokifanya Aishi ni kitu kikubwa. Kwa mfano kama jana kuna mpira mmoja ulikuwa ni asilimia 50 kwa 50 baina yake Manula pamoja na mshambuliaji wa El Merreikh, lakini unaweza kutizama jinsi ambavyo alivyoweza kusoma ule mwenendo wa mshambuliaji wa El Merreikh na moja kwa moja akaenda kuufuata ule mpira akautouch, then ulikuwa kama vile unakwenda kutoka, lakini akatulia na akawatuliza wenzake na akatoa pasi. Nafikiri kuna tofauti kubwa na hiki ambacho anachozungumza Anwar ni kweli bila mashaka yoyote, kwa namna ambavyo anavyocheza, kwa performance yake tukiachani na sasa Simba ni Tanzania wani kwa kweli.
Ni Tanzania One. Hii ni show ya Taifa Sports Arena ya Wasafi FM.
Ni Simba ni lazima yani upate tu alama moja hapa.
Lazima hakuna namna ya kuizuia kupata alama.
Yani yes, yani ndio hivyo.
Josh Matemu unasema kaka Kitenge kushabikia Simba raha sana, pongezi kwao kwa kucheza vyema, ila kuna mjomba wangu bwana Mfaume, huyo ni Yanga damu, jana kasahau kufunga duka kaacha wazi kwa kupagawa na Simba. Sasa sijui naye aliahidi figo kwa mzee wa utopolo. Haya, lakini mwingine ni Julius Kato anasema Luis nilimuona alitaka kuanza kuvimba kushangilia akajikuta majukwaa yampokei akaahirisha. Shabalala alimtimka mbio kwenda majukwani akajikuta peke yake akaahirisha safari akarudi uwanjani. Yani kafu mlichotufanyia du, na huyu alotusagia kunguni du, tunaungana na Vodacom sasa.
Maulidi, unajua tukio lile la Luis Miquissone wakati anakwenda kushangilia wenzake walikuwa wanamharakisha arejee ili waanze mpira ili waweze kupata magoli mengi zaidi.
Ndio, ndio.
Ndicho ambacho mimi nilikiona pale jana uwanjani.
Sio kwamba akaenda akakutana patupu kwa kama anavyosema msikilizaji.
Hapana, watu walikuwepo pia.
Watu walikuwepo pia.
Yeah, angetaka sengekuja huku VVIP.
Tena nimemwona Angelo Masea amenipigia picha, anasema yeye alikuwa miongoni mwa wale 200 waliohudhuria.
Nilikutana naye jana.
Ukutana naye? Yeye alikuwa miongoni mwa wale 200.
Yes.
Na wewe ulikuwa miongoni mwa 200.
Na walikuwa
Yeah, nilikuwepo.
na
Miongoni mwa 200.
Naam.
mlikaa vizuri?
Mlikaa pamoja na Angelo Masea.
Yeah, tulikuwa pamoja.
Mlisalimiana.
Kabisa kabisa.
Alisemaje Angelo Masea?
Aliniambia kijana wangu chukua chai hapo ya maziwa.
Alikupa chai ya maziwa.
Naam.
Kachai.
Baadaye alishangilia goli.
Kama kawaida yake.
Baada ya kutoka alielekea wapi?
Aisee Zai, hebu leta hicho kidubwasha.